Wallahi natamani kutembea kuna hizo upande za kwenu. Mimi nasikia tu mastori za huko.
You can just kuja. Westlands is not far from Kibera. I'll show you around.
Wallahi ni venye tu sijui process ya kuapply passport na visa.
Wait a minute.
Dimore, passport na visa ni ya nini?
Ni kwenda kwao.
West.
Eh, sitaki niende huko alafu nibambwe na watu wa immigration wanideport hadi Kibi.
Unajua msee anaonaga kwenu ni kani majuu. Bro, you don't need a passport and a visa to come to West. It's just like 40 minutes away from Kibera. Just amua one day, mkuje pamoja, I'll treat you guys.
Look, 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 look.
You guys, I never knew the rugged shoes.
What are you saying? What are you saying?
What brand are you modeling these kicks for? Bro, Dimore is not sponsored by any brand to wear those shoes. And that is not a rugged fashion design. Hizo viatu zimeraruka. Needs a cobbler, ni venye hana do ya kutosha. A cobbler for what? If shoes raruka, you tupa them. How do you even wear shoes until they tear? That's shoe abuse. You need to be sued by the brand.
Buda, hivyo mbaya sema nini?
These are normal world problems. Ni venye huko kwenu kwa mabombe hamko exposed to them. Dimore, weka mguu chini na ushone kiatu, una confuse rich kid hapa nadhani ati hiyo ni swag.
Ija ija. Na buda, mimi nilikuwa na chakula hapa, sijadimbua kitu tangu jana.
Bro, you also on a weight loss journey?
Eh,
Me too. Umse adai kukata weight, ana do ya kununua food. I nowadays see a trend of influencers using Ozempic kukata weight, but hell no. I do it the natural way like you. Starve yourself, cut on the carbs. A word of advice, add the cardio to your routine, bro.
Buda, sina paka ya kununua chakula, sijaribu kukata weight. Msoto na mashida za ghetto zinafanya na lose weight by default. Ghetto ni kama Ozempic kivyake. Hawezi kuishi ghetto na unone, mashida za huko ni shida ya kutosha.
Yani you even eat uncooked veggies ndio ikusaidie kukata the weight faster.
What?
Kudos my nigga, you're so committed.
God have mercy.
Msee, hiyo ni jaba, sio vegetables. Dimore, shika hii, utanunua food ukienda, sina food ya kudishi hapa.
Ini nini?
Si pesa.
Pesa ngapi?
Bro, what are you talking about, man?
Thao.
Wallahi ndo thauka. Wallahi nashikanga tu mastori zake. Pesa kubwa yenye nishaishika mwisho ni ruani. Leo nimeona tao, chini baraka.
Mambo.
Poa.
Wait a minute. Wait, wait a minute.
Umegongwa na gari?
Hapana, chali yangu.
Chali yako, nilijua tu, nilikwambia wachana huyo boy. Kila siku kuna vidonda tofauti.
Sikiza kwanza. Jana chali yangu aliniuliza if nishaitembea na crutches. Nikamwambia bado. Akaniambia ni something nafaa kuexperience kwa lifetime yangu instead of kuiona tu kwa watu wengine. Akanivunja mguu.
What?
Now look at me.
Jesus, Jesus, Jesus.
Na experience ulemavu instead of kuiona tu kwa watu wengine. Haingekuwa yeye, singejua how it feels kukua hivi.
Report huyo boy kwa polisi, acha kutafuta excuses za kujustify actions zake.
Wewe demu wako ashaitumia crutches ama kuwa bandage?
Zii.
Hiyo ni experience hata haikuwa nayo in life. Ana miss out.
Ana miss out on kukua bandaged up na kutembea na crutches. Babe, unajua bei ya miwani?
Hapana.
Si uliniambia unataka kuwa entrepreneur?
Yes babe.
Fungua duka ya miwani, iko na pesa.
Okay, nitafungua.
Chali yako amekupiga ngumi kwa macho.
Eh, but ni vile anadai niende nifungue duka ya miwani.
Kupigwa ngumi kwa macho inaingiana aje na kufungua duka ya miwani?
Ameni advise ati the only thing itanipush niende kwa duka ya miwani kuinquire prices na nijue vile ina run. Nikaa sioni vizuri. Sasa ameniweka ngumi ya macho inipush kwenda kwa optician. Ana support my entrepreneurship dream.
Hii ni abuse, hebu toroka.
Nitoroke niende kwa chali boring mwenye hata nipea different experiences in a relationship. Like kujua what it feels kukuwa na black eye na kutembea na mguu moja.
Angalia babe, twende. Mnaenda wapi?
Chali yangu ana practice kukuwa boxer. Anataka kutrain but hana punching bag. Aliniuliza if naweza kuwa his punching bag. Na juu mimi ni msupportive, siwezi kataa.
Wallahi chali yako ni cold hearted.
Anasemanga anataka nikuwe cold hearted kama yeye. So huwa ananifungia kwa fridge daily ndio roho yangu ikuwe baridi haraka.
Babe, tukishamaliza boxing tuende kwa bedroom, napeleka hizi.
Oya.
Tunatungojea.
Hii ni nini?
Hizo vitu zinaenda kufanya nini kwa bedroom?
Chali yangu alisema tufanye BDSM ku spice up bedroom affairs. Sasa akanunua tu.
Rungu, nyundo, msumeno, slasher, hizo ni tools za torture, sio vitu za BDSM.
Delivery. I have left the package here.
What the man? What the f is this?
Ile ni sanduku.
Eh, chali yangu alioda coffin just in case either of us succumbs akipractice boxing.
Hizo vitu ni wewe. Bye babe.
Bye. See you in the evening.
Ati see you. I see what you did there.
Ha, how can you though?
Ah, wacha chokozi wewe.
Ah. Anyway, baadaye.
Ameenda.
Demu wangu ametoka. Can we meet now?
Of course. By the way, ulicheck the explicit pictures of me zenye nilikutumia?
Guy, hata nilisahau, acha niziangalie. Ati niziangalie.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Wow, cheki urembo, cheki figure, guy. Hata sana kucrave. Can we meet now?
Of course, kuja utanipata ile base yetu.
Jesus is Lord.
Hi.
Hi.
You look good.
Bro, what are you talking about, man?
That's a blind joke. Demu wangu hayuko, si tuishie tuchill kwangu.
Confirm atarudi saa ngapi kwanza ndo tuende.
Sawa.
Hold up. Wait a minute.
Babe, sasa Unarudi home saa ngapi?
Poa sana. Late majioni.
Sawa sawa, I love you. Take care.
Sawa, I love you too.
Are you playing? What type of plane is this? This is plane.
Demu wangu ameniambia atarudi late jioni, so we have plenty of time alone.
Coincidentally, mi pia chali yangu amenicall saa hii tu kuniuliza nitarudi saa ngapi, nikamshow nitakuja tu late jioni.
Sawa sawa, twende.
What is that Charlie boy say our mumu don too much? Charlie boy, na your mumu na too much.
Ai, ai, kuna mtu kwa mlango. Bro, inakuaje? Oh, ni wewe umenishtua bana. Unajua nimeita side chick wangu juu demu wangu hayuko. Nimemshow ajifiche venye nimekusikia. Hebu ingia. Angalia, ni morio wangu huyo. Hebu toka kwenye umejificha, huyu ni morio wangu. Nadhani amehide ndani ya kabati.
Hebu ngoja. Hilo kabati ni ngumu sana, nadhani udemu amejificha.
Jesus.
Na sasa wewe ndio yule demu wake anadhani ni side chick. Watu wanadhani wanacheat, kumbe wanacheat on each other with themselves. Hicho demu anadhani ni partner yake ni mtu tofauti.
Kwanza last year wali break up, waka move on, waka find new partners.
Kumbe wenye walidhani ni new partners ni hao tu, ni venye huwezi kuona. Wewe moyo wangu kuna body count moja na nadhani zimefika 10. Kumbe ana break up na demu wake, then anaanza kudate demu mwingine akidhani ni demu tofauti. Kumbe ni ule demu wake mmoja tu.
Burglaries and Robberies Limited. Habari yako? Nimekuja ku
Ngai, inafanyika. Ni mbaya.
Hakuna kitu mbaya, hivyo ndo tunasalimianaga kwa hii kampuni, hatusemi habari yako.
Oh.
Keti chini, keti chini, nikusaidie aje?
What type of plane is this?
Nimekuja kuapply position ya wizi.
What the hell? Chukua, chukua.
Wetin be this? Wetin be Wetin be this?
Wait a minute.
God have mercy upon us.
Jesus, Jesus, Jesus. Kwa nini naendelea hapa? Si uniombe documents zangu kwa upole. Violence ni ya nini? Nikuombe documents zako kwa upole? How do you intend kukuwa thief when unataka kutreat watu with kindness? Ni mara ya kwanza na apply hii position. You want me to go easy on you because it's your first time? Wacha nikuulize, ukienda kuibia mtu huko nje mara yako ya kwanza, utakuwa mpole ati samahani, nisaidie belongings zako, alafu yeye atakuwa like, oh, wewe ni mwizi mpya, ni mara ya kwanza unaiba, alafu atakupea belongings zake juu wewe ni mwizi mpole, it's your first time. Ati umeenda kuibia mtu na ukamshikia bunduki in a wrong way, way yenye haitamshoot, then ataku excuse akupee pesa yake because it's your first time. Ati next time utashikilia bunduki vizuri. For God's sake, you are applying to be a thief. Kindness is against our ethics kwa hii kampuni. We don't ask, we take.
Sawa sawa.
Naona picha iko kwa hii ID sio yako, meaning you are lying about your identity.
Yes.
Perfect. Never reveal your true identity to anyone, hivyo utashikwa kirahisi. Mbona CV yako ni ndogo hivi? Hii sasa una expect kuthreaten nayo nani hadi aogope? Mtu mwingine akikuja ku apply hii same position una apply na ako na panga, si atakunyang'anya kazi?
Nitatafuta bigger weapon.
Sina good conduct, nilinyimwa na watu wa huduma. Perfect. Huko hufai kuwa na tabia nzuri, otherwise ungemiss opportunity immediately. Utaanza kazi 25th June, utakuwa goon CBD time ya protest.
Thank you, nisaidie CV yangu.
CV yangu, nipe CV yangu. Ndio hii, ndio hii, ndio hii. Good start, good start.
So you guys have come to me to try and rebuild a broken father-son relationship after
After a murder attempt. I was not trying to murder you. Then what do you call grabbing me by force, tying me up with ropes, placing me on top of an altar for sacrificing animals, putting a knife to my neck and... Isaac, Isaac!
You guys might have come to the wrong place. I don't think this is a therapy case. I think you should be instead reporting him to the police commissioner of Jerusalem. Mr. Therapist, the Lord instructed me to sacrifice my son as a sign of my faith in him, and I agreed. But before he could do it, he provided a ram for me to sacrifice instead. A ram? How did you find a ram? It appeared near the bushes miraculously. Client refers to coincidences as miracles. It was not a coincidence, it's a miracle. The Lord performs a lot of miracles. I know him personally. We hang out at times. Who has ever seen you two together? We meet where people are not around, so no one.
The blood of Jesus.
Young man, your dad seems to be a very creatively imaginative old guy. And from my perspective as a therapist, he has an imaginary friend he calls the law that he only meets when people are not around. He claims that friend told him to sacrifice you to show his faith in him. This case is past my level of expertise. I suggest you take him for a psychiatric test at a Jerusalem mental hospital. You know, I can hear you guys talking over there. I'm not crazy. Lord, they're not believing me.
You were saying I come up the mountain.
Okay, first let me get done with this and then...
Is it crazy?
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Okay, I know how this looks, but I'm not crazy.
Isaac, that's exactly what a crazy person would say.
I'm actually talking to... You guys cannot see it because you're not holy enough.
You're finished. You're finished. You're finished. Wallahi, you're finished. Wallahi, you're finished.
Why are you guys looking at me like that? What's the big idea?
Dad, we just want to help you. Abraham, why don't you come with us? We don't want to hurt you. Why are you guys creeping towards me? Go the other way. We'll book him for insanity at Jerusalem Psychiatric Hospital.
On your marks.